Arusha kwa ajili ya kutengeneza ajira za vijana wa mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha na vijana wengi wamesoma, tena wenye sifa za kufanya kazi, wana bidii, wanajituma na kwenye kazi ni waaminifu, na tunaona matokeo makubwa kwenye sekta ya utalii, namna ambavyo vijana wa mkoa wa Arusha wanafanya kazi nzuri, na tunaamini ya kwamba viwanda vilivyokuwa vimekufa inawezekana vina sababu. Kuna vingine vina changamoto ya management, kuna vingine vilikuwa na changamoto ya mitaji, kuna vingine juu ya crisis ya COVID vilishindwa kuweza kumudu vikafa, lakini pia kuna vingine vinahitaji tu sapoti ya serikali na wadau viweze kurudi katika hadhi yake ya uzalishaji. Hatuwezi kuongelea utalii bila kuongelea swala la viwanda. Huwa nawaambia mimi, kuanzia mgeni anatua airport mpaka anakuja kurudi airport, humu ndani kuna viwanda vingi sana. Kuna kiwanda cha sukari, ndio maana watu wanakunywa chai. Kuna kiwanda kinatengeneza mafuta, ndio maana kuna watu wanapika. Yaani ukivihesabu vile viwanda mpaka unakuja kukuta kuna furniture, kuna magodoro, kuna mashuka. Lakini sasa hivi unafahamu ya kwamba kuna baadhi ya incentive wawekezaji wanavipata kutokana na uwekezaji wa kwenye mahoteli, lakini wanaenda kununua bidhaa kwenye nchi zingine kwa bidhaa ambazo zingeweza kuzalishwa hapa kwetu. Fikiria kwenye utaratibu wa hoteli zote za kimataifa kuna namba ya muda wa kutumia taulo. Huku taulo haitumiki mpaka ikabadilika rangi. Manake kila mara atatakiwa kutoa, lakini taulo lile linatengenezwa kwenye kiwanda. Lakini kile kiwanda kinahitaji malighafi ya pamba. Sisi Tanzania pamba tunayo. Kwa nini tusiwe na viwanda vya kutengeneza mataulo, mashuka hapa kwetu katika mkoa wetu ili vizalishe ajira nyingi zaidi badala ya vitu vyote kuwa vinakuwa imported? Kwa hiyo tunatazama Wizara ya Viwanda na Biashara, na bahati nzuri tuna mahusiano mazuri sana na waziri wetu wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo, na mpango wetu ambao tunaomba muuchagize, tunataka tukae tujadili kwa kuviainisha viwanda ambavyo vimepitwa na wakati. Kwa mfano, General Tyre pale ni moja ya kiwanda ambacho kimekuwepo kwa muda lakini hakifanyi kazi. Na piga mahesabu ongezeko la magari yaliyoko Tanzania, lakini hatuna kiwanda kinachotengeneza matairi, na sisi tulikuwa nacho chini ya waasisi wetu wakina Mwalimu Nyerere, General Tyre. Kwa hiyo tunatamani hata kama sio General Tyre hii kurudi kwenye uzalishaji wa matairi, basi Arusha tunatamani turudishiwe kiwanda cha matairi na sisi wananchi wetu wapate pesa kutokana na kiwanda hicho, kwa sababu uzoefu uliokuwepo kilikuwa kinafanya vizuri. Lakini hapa Philips inafahamika, tulikuwa tunatengeneza pasi. Hizi pasi zote zinazotumika kunyoosha kwenye mahoteli, kwenye majumba, Arusha ilikuwa ni miongoni mwa mkoa unaozalisha hizo pasi. Sasa hivi hatuzalishi. Kwa chini ya kamati yako tungetamani pia tuungane kwa pamoja, serikali na kamati ya bunge, tusukume gurudumu la kurudisha kiwanda cha tairi cha Arusha, la kurudisha kiwanda cha pasi cha Arusha, ili wana Arusha waendelee kunufaika na viwanda hivi ambavyo pia vinazo soko kubwa. Wewe fikiria Mheshimiwa Mwenyekiti, matairi yale yakizalishwa hapa na serikali ikaweka hela, alafu yakatoka tu maelekezo ya kwamba matairi yote ya serikali na agensi zake yatanunuliwa kwenye kile kiwanda, maana yake tungejikuta tumepiga hatua kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ninawaombeni sana kamati yetu msaidie waziri wangu Jafo ili kwa pamoja tuweze kupiga hatua. Tulishapanga mpango wa kukutana kwa na kongamano kubwa la kujadili viwanda ambavyo vipo na vilivyokufa na vile ambavyo vilibinafsishwa, wale waliovichukua wanavifanyia nini, ili tuone kwa pamoja kama tunaweza tukafufua na tukaongeza ajira kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.